Naelekea mkoani Singida. Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi amewataka wakazi wa mkoa huo, hasa wakazi wa jimbo la Singida Mashariki, kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Tundu Lissu akiendelea na matibabu huko jijini Nairobi.
Dr. Nchimbi ametoa kauli hiyo kwenye kikao cha jumuiya ya tawala za mitaa ALAT mkoa wa Singida, ambapo amesema tukio la kushambuliwa kwa risasi mbunge huyo halikubaliki, huku akitahadharisha lisitumike kama kigezo cha kuwagawa Tanzania. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Kabla ya kufungua ya tawala za mitaa ALAT, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi akatumia muda huo kuzungumzia swala la kupigwa risasi kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Dr. Nchimbi amesema tukio hilo halijapokelewa vyema na wakazi wa mkoa wa Singida, hasa ukizingatia kuwa Tundu Lissu ni mmojawapo wa bunge wa mkoa huo.
Ni mheshimiwa mbunge wetu, hatuwezi kufurahia swala lile katika hali na maana yoyote ile.
Mbona kama umekasirika?
Tushirikiane katika kipindi hiki, na sipendi liwe na tafsiri yoyote ambayo itatugawa wana Singida. Isiibuliwe na isitiwe tafsiri yoyote ile ambayo itatuondoa katika utu, msimamo wa utu wetu wana Singida na undugu wetu katika swala hili. Tushikamane katika hili na tumwombee Mungu ili apate kupona.
Amewasihi wananchi kuacha mihemko, bali wawe na subira katika kipindi hiki ambacho Tundu Lissu anapatiwa matibabu na vyombo husika vikifanya uchunguzi wa swala hilo.
Ni baya, ni baya. Na lingetokea kwa mtu yeyote ni baya. Tuwe na utulivu, tuwe na subira na tuwaombee wote wanaohusika katika kulifuatilia swala hili. Tunachotaka ni amani na utulivu katika taifa letu.
Akifungua kikao hicho, mkuu huyo wa mkoa amewataka wajumbe wa kamati hiyo kuanza mchakato utakaowezesha kupatikana kwa kiwanda kikubwa cha kuzalisha bidhaa zitokanazo na ngozi, hasa ukizingatia mkoa wa Singida ni wazalishaji wakubwa wa ngozi. Mwenyekiti wa kikao hicho James Mpwega amesema kikao hicho kimejadili masuala mbalimbali ya kipaumbele cha mkoa na taifa kwa ujumla ambayo yatasaidia kuchochea maendeleo ya mkoa wa Singida.
Kuhakikisha kila halmashauri inajipanga kuhakikisha tunafanikisha vilivyo. Na kwa sababu kamati tendaji haitoi maazimio, inaandaa ajenda. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa kwenye mkutano huu, maazimio mengi tutayatoa.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.
Wakazi.